Mbaya wewe. Uko na bia za harusini tutafaidi. Umeolewa kimya kimya, sijui kanisani, sijui msikitini. Leo umeshiba sasa umejileta.
Basi.
Dagaa mtele. Dagaa mtele, dagaa mtele.
Dagaa mchele, dagaa mchele. Hujui bi harusi ndo anachokipenda.
Ah, huyu ana shida huyu.
Tena sio ndogo.
Za siku nyingi mama.
Nzuri mamangu, za nyumbani.
Haya, tunashukuru.
Haya, karibu mamangu. Maana kaka tiwa ndimu. Yaani
Wakati wenzio wananunua viwanja na kujenga majumba, sisi kina Samira kuja kusumbua kulipa kodi, wewe ulikuwa wapi?
Umeona? Waleo leo kama nilivyokuambia.
Hizi ndevu zako unachanganyaga kwenye dagaa onekane wengi eh? Midevu kama Boko Haramu. Ah! Kwanza ya kibabu jina lako nani? Je, kama Boko Haram kweli?
Naitwa Mzee Shukuru.
Mzee Shukuru eh? Na unishukuru kweli nimekuungisha. Ungezurula na ili zigo lako mpaka wote kibiongo. Nishukuru sasa. Unanitolea mimacho. Mwoneni huyu.
Aya, asante sana mwanangu.
Naitwa Samira. Ila mwanao nimetokea wapi? Nipe chenchi yangu mimi niondoke zangu.
Mimi niachie ninywe soda hii chenchi. Kunywa soda. Aya, asante sana. Dagaa mtele, dagaa mtele.
Yaani mpaka mtu ajibane bane ndio upate muda wa kuja kuniona. Sofi huyo. Ndoa miezi 3 tu Sofia imekufanya umekuwa kiumbe wa ajabu kabisa. Haya bana mama, si umeamua?
Samira. Hebu basi poa kidogo ndugu yangu. Nimebadilika kitu gani labda? Eh? Nimekwambia kuna mtu nimemweka hapo mara moja. Nilikuwa napita tu nimekumisi shoga yangu, nimekuja kukuona. Nitaipanga siku rasmi ambayo nitakuja hapa, tutashinda, tutafanya hayo mambo yote unayotaka. Lakini kwa leo acha niende. Haya, nimebadilika kitu gani? Sofia ni yule yule, hajawahi kubadilika dadangu. Samira, acha niende. Nasikia?
Kwa hiyo utakuja lini tena ndugu yangu? Acha nikutoe.
Wewe pumzika, endelea kutengeneza hizo dagaa. Mimi niache nimwoe huyu mtu.
Haya, kwaheri bi harusi.
Mama yako anakulilia, mama shingandowe.
Shikamoo mjomba.
Maraba. Mbona macho mekundu hivi, unaumwa?
Najisikia vibaya mjomba.
Keni yuko wapi?
Ameenda kazini.
Asema kwa kutoka kwetu unaumwa.
Mjomba, hebu samahani kwanza. Wewe una umri wa miaka mingapi?
60 kasoro.
Keni ana miaka 29, anakimbilia kwenye 30. Lakini mambo ambayo anayafanya ulitakiwa ufanye wewe mjomba.
Sijakuelewa.
Mjomba, Keni kanipeleka sehemu ambayo hakuna kelele, hakuna chochote ambacho unaweza ukakisikia, yani ile sehemu haiko hai mjomba. Sehemu iko kimya. Hata hospitali unaweza ukasikia makelele ya watu ambao wanaugulia maumivu. Sio kule ambapo tunaishi sisi. Hakufai kabisa kuishi binadamu.
Sofia, nadhani huna jambo lako lingine lolote unatafuta hapa kwa sababu
Mungu wa mbinguni ananiona mjomba wangu. Ninampenda kweli mume wangu, lakini tu lile eneo ambalo amenipeleka siwezi kuishi. Mjomba, sikia. Kwako bodaboda zinapita, watu wanazungumza. Kule tulipo hatusikii bodaboda, hatusikii mziki, hatusikii chochote, hata watu kugombana tu hatusikii. Sasa hiyo sehemu gani?
Tupo kama kaburini mjomba kweli jamani? Ah, mimi siwezi.
Sasa mama yangu, watu nataka sema utulivu sasa hivi, mtu relax. Ukae, yeah, unataka kelele leo hii.
Mjomba, tutatulia kaburini lakini sio duniani pia tutulie. Kule ni sehemu ambayo wanatakiwa kukaa watu ambao wana matatizo. Sisi wazima vijana damu zimechangamka tukae sehemu kama ile kweli mjomba? Hapana. Mimi naomba tu uzungumze na Keni. Mimi kitu changu kikubwa naomba tu uzungumze na Keni. Basi. Mimi siwezi kukaa kule.
Nizungumze naye afanyeje kwani?
Tuhame kule mjomba, kwani lazima kukaa kule? Mbona maeneo yalochangamka yapo kibao? Mimi siwezi kuishi kule.
Sofia, kuna jambo lolote lingine hapa?
Kutoka nafsini kwangu mjomba, sina tatizo lolote. Tatizo langu ni hilo tu, naomba uzungumze na Keni. Na tena sio kuzungumza naye, ni kumlazimisha mjomba. Sio tu uzungumze naye kawaida. Kwa hili. Keni.
Uko sawa?
Nikuulize wewe uko sawa?
Mimi niko fresh.
Hebu simama. Simama. Keni. Una matatizo gani?
Mimi sina matatizo.
Ninakuuliza tena. Unaumwa miguu au unatarajia kuugua miguu?
Mimi sina matatizo ya miguu na wala sijui, yani sina mawazo ya kuja kutarajia kuwa na matatizo ya miguu, maana hayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini, mbona sikuelewi?
Hebu twende huko.
Eh?
Twende huko.
Sofia, lakini kuna vitu kama tunaweza kuongelea huku tuongee.
Hebu njoo njoo. Hiki ni nini?
Nini?
Hiki ni nini?
Sofia, ina maana umenitoa sebuleni kule wangu wangu umenileta hapa kuniuliza hiki ni nini? Si choo hiki jamani?
Eti choo. Kwa hiyo na wewe ukakubaliana na fundi wako, akakuwekea ili dude la kwa ugonjwa wa miguu na mgongo, alafu unanileta mimi nije nikae niseme nilikuwa chooni. Keni, una matatizo gani? Ila sikulaumu. Kosa langu kuingia kwenye ndoa ambayo hatukufahamiana vizuri. Na hiki unakiita choo na unaniambia kabisa huna shida ya mguu wala mgongo, basi utakuwa na matatizo ya akili.
Eh?